Kauli hiyo ya serikali inatolewa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba wakati akikagua gwaride la wanyama katika maonyesho ya Nanenane kanda ya kati yanayofanyika kwenye viwanja vya Nzuguni manispaa ya Dodoma, ambapo amesema maadhimisho hayo yana mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta hiyo na kamwe serikali haiwezi kuyaacha kuyaenzi.
Kwa hivyo si jambo la kusema tuliache, manake nimekwisha anza kusikia sauti kama mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini hapa, wako watu wameanza kupiga makelele kwamba hivi haya maonyesho yana maana gani, haya yana maana gani haya? Na nadhani wanaosema hivyo ni wale ambao hawajafika kwenye haya maonyesho. Ukifika hapa utauona umuhimu moja kwa moja. Labda uwe umetoka huko na lengo la kuja kutafuta makosa. Maana kuna mwingine anaweza kufunga safari kutoka alikotoka huko kuja kutafuta makosa huko, atengeneze sababu ya kusema haya maonyesho hayafai.
Katika gwaride hilo lililopambwa na wanyama wafugwao, baadhi ya wafugaji wakatoa wito kwa serikali kutoa elimu ya namna ya matumizi bora ya ardhi ili kutoa fursa kwa watumiaji wa rasilimali hiyo kuwa na matumizi sahihi ambayo yatasaidia kuondoa migogoro isiyo lazima.
Baadhi ya wakulima wanakuwa wanalima mpaka kwenye maeneo ambayo tunayofugia. Sasa inakuwa na changamoto ya kuwa na mizozo kidogo, lakini tunaitatua tunamaliza vizuri tu.
Kwa hiyo tunaomba utaratibu ambao waziri ameusema hivi punde waweze kurekebisha kwa haraka ili tuweze kunufaika na mazao yatokanayo na mifugo.
Na baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo kanda ya kati, akiwemo afisa mtafiti wa mifugo makao makuu Dar es Salaam kanda ya Temeke, Dr. Frank Musa Shirima, ameonya sekta ya ufugaji inakabiliwa na tishio la kuanguka kutokana na ukosefu wa malisho.
Lakini changamoto mojawapo kubwa zaidi ni uhaba wa malisho ambao unapelekea hata kuwepo na migogoro ya ardhi. Na changamoto kubwa zaidi ni ule ufugaji bora, ufugaji badala ya ufugaji bora. Kumekuwa na mtu anakuwa na ng'ombe wengi, lakini idadi inazingatiwa zaidi kuliko ubora.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, George Mbara, ITV.